Na tunaanza na taarifa kwamba mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya upili ya Boito kaunti ya Bomet amemuua kwa kumdunga kisu mwanamume mmoja anayesemekana kwamba walitofautiana kimapenzi. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 17 anaripotiwa kununua kisu na kumdunga mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 29 anayetambulika kama Dominic shingoni. Mwanahabari wetu Hassan Mugambi anatupasha kwa kina haya.
Mshangao uliogubika eneo la Boito, kaunti ya Bomet. Kisu kilichotumika kumtoa uhai jamaa huyo kwa jina Dominic kilikuwa hapa. Msichana wa kidato cha pili katika shule ya upili ya Boito anasemekana kukasirishwa na jamaa huyo ambaye ni fundi wa viatu katika eneo hilo.
Mume alijaribu kufanya kitendo ya mapenzi ambayo haikufurahisha msichana. Msichana kwa sababu ya hasira aliingia kwa duka akanunua kisu.
Walioshuhudia wanadai kuwa Dominic alidungwa kisu shingoni baada ya majibizano na msichana huyo wa miaka 17.
Mahali penye huyu kijana alitungwa karibu na sikio hapa hivi, kama kisu iliingia ndani ikatokezea kwa mdomo, juu damu ilikuwa inatokezea mdomo.
Mamake msichana huyo anadai kuwa alimtuma mtoto wake dukani, badala yake akaletewa taarifa za tanzia.
Huyu kijana akapata yeko hapo, akafuruta yeye. Ndio akafuruta yeye, huyu msichana akaambia, "Mbona unanifuruta?" Akaweka kofi. Hiyo msichana wangu sio akarudi akaenda kununua nini? Kisu. Ndio akakuja kutungana na hapo.
Msichana huyo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Mogogosiek huku mwili wa marehemu ukihifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Kapkatet. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.